Ni kwamba Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeweza kuchapisha majina ya watu ambao huenda wakateuliwa kuwa wabunge baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Na katika orodha hiyo ndefu kutoka kwa vyama tofauti, vyama vya kisiasa vimewateua wandau wao katika mabunge yote mawili. Hebu tumpate mwanahabari wetu Nayoma Sampao na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya subra subra nyingi, hatimaye orodha ya watu ambao huenda wakateuliwa kwenye mabunge ya kitaifa na yale ya kaunti imechapishwa. Baadhi ya watu walioteuliwa na chama cha Jubilee kwenye bunge la kitaifa ni Sabina Chege ambaye ni mwakilishi mwanamke wa sasa wa kaunti ya Murang'a pamoja na mwenyekiti wa chama chake Sabina cha Jubilee Nelson Dzuya. Katika seneti, seneta wa Uasin Gishu Margaret Kamar na dadake Rais Uhuru Kenyatta Christina Wambui Pratt ni miongoni mwa waliopendekezwa na chama hicho. Kwa upande wa chama cha naibu rais cha UDA kimewateua mwakilishi mwanamke wa Laikipia Cate Waruguru, mbunge wa Starehe Charles Njagua katika bunge la kitaifa pamoja na Askofu Jackson Kosgei. Kwa upande wa seneti, katibu mkuu wa chama cha UDA Veronica Nduati Maina, mwakilishi mwanamke wa Narok Soipan Tuya, mbunge wa Kajiado Mashariki Peris Tobiko na Karen Nyamu ni miongoni mwa wale ambao huenda wakateuliwa kwenye bunge hilo. Chama kinachoongozwa na Raila Odinga ODM kimewasilisha jina la mwenyekiti wake John Mbadi katika bunge la kitaifa. Mbadi alikuwa anataka kuwania ugavana wa Homa Bay ambako ODM sasa inawakilishwa na Gladys Wanga. Katika bunge la Seneti, ODM kimemteua mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa chama hicho Catherine Mumma na baadhi ya wengine. Chama chake Kalonzo Musyoka cha Wiper pia kimemteua katibu mkuu wake Shakila Abdalla na wengine sita kuingia seneti pamoja na Sylvia Kasanga ambaye bado anashikilia wadhifa huo huo kwenye seneti kwa sasa. Waliopendekezwa kuingia katika bunge la taifa ni pamoja na mwanahabari wa kituo kimoja cha televisheni cha humu nchini Elizabeth Mutuku. Mwanahabari na karani wa kibinafsi wa kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi pamoja na seneta mteule Petronila Were ni miongoni mwa majina yaliyowasilishwa kuteuliwa na chama hicho baada ya uchaguzi. Orodha hiyo ndefu aidha ina majina ya vyama vingine vingi na majina hayo yanatarajiwa kuongeza joto la siasa wakati zimesalia chini ya wiki mbili wa Kenya kwenda debeni kwa uchaguzi mkuu. Nayoma Sampao, NTV.